Batoto yetu, batoto bakiana komba msika, mi na profite nibambie hivi, magonjwa iko. Siyo niseme aye, sama ulikuwa ikwesha kwa zoezi. Ndio anasema pokea kwanja itulizana. Mimi twenda jikuta show tunatumika kazi ya kulipiwa $10 par heure. We mwenye ko movie star. Haone kama iko confusion moya ya nguvu sana. Kwa hii position yenye niko, kwa hii nafasi kwenye niko, mimi nataka nipase message nyingine. Uko jeune fille, uko jeune garçon. Mungu alitufunulia hali fulani ya magonjwa. Uko jeune fille ulishagonjwa sida précisément na unajua bien na alama zote, kila kitu vraiment tu uko nayo. Me uko nataka umalize bakiana ndani ya kanisa, hapana ta nje. Unakia bakulia kava ndani ya kanisa. Mimi unajua kuwa ulishakaumia. So mimi nataka nikwambie hivi, wowote ulikuwa mwanaume uko mwanamke, ikiwa unajua kuwa ulishaka kamatika na hii magonjwa précisément ya sida, usigawe kwa makusudi. Hapana. Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu wa miujiza. Unaweza tu shuka unasema, Baba, nilikukosea, nilitembeza maisha yangu mubaya, voila leo kinyume ndapambana nakyo, unisamee, unitakase, unisaidie. Mimi naweza wapatia ushuhuda baba mwenye mimi najua vizuri sana, alizaliwaka na sida na naishuhudiaka, hana haya nayo, na iko celebre, iko mtumishi wa Mungu, iko Kampala, naitwa Pasteur Bugembe, Wilson Bugembe. Anaishuhudiaka. Imagine alizaliwa na sida na mpaka leo iko en vie. Na ni ba mingi benye banashuhudiaka biko naishi nayo, me atendelea ma projet zake, atatendre ma objectif zake, mandoto zake ni alikuwa na rêve yangu un jour nifake hivi, iko nazitimiza par la grâce de Dieu. Sasa we dada mwenye Mungu alitufunulia, uko nataka umalize batoto ya batu ba jeune garçon, ubasambazie sida kwa makusudi. Kama utaendelea vile, manake hii magonjwa haitakuacha, itakubeba haraka sana iwezekanavyo. Juu parmi bale bakiana benye uko na vize, ndani muko batumishi ya Mungu, ndani muko batu benye Mungu alishaka pangia kutumika nabo bitu bikubwa bikubwa. Sasa unataka ubaangamize kimakusudi, unataka ubaseduire, ubaangushe, mwanguke nabo ndani ya uzinifu. Juu nyie bote unataka mulongo ikuwe ya mrefu, muangamie mkiwa wengi. Mimi nakufikishia message angalisho ile yenye takusaidia tu ni kukubali kuwa basi nilifanya makosa, nilijitembeza vibaya, nilikuwa muignorance, voilà conséquence. Juu zambi yote tunafanyaka, tutaomba msamaha, mais conséquence ya zambi na bakiaka. Wewe mwenyewe unajitapa leo, kunaona saa maisha ya zambi iko fete, unaona saa ni furaha. Mimi nakuinforme kuwa zambi utatubu, msamaha utaomba, Mungu atasamee, mais conséquence ile zambi utaishi. Kumbe amani naomba kuachana tu na zambi. Jua utajua kwenye itakungua pale mbele, au utajua conséquence itakuwa gani. Sasa we mtoto mwanamke, hii hali yenye tulionesha ulipata juu ya hali yenye ulikuwa unatembea, ulitia tamaa ya pesa mbele, haukukuwa napenda bakiana juu na bapenda, ulikuwa napenda bakiana juu ya kuba exploiter pesa. Sasa ikakupatia tamaa ya pesa mwenye ko excès. Voilà kwa hii minute ulishagonjwa. Sasa unataka umalize bengine ba jeune tena kwenda bakulia kava ndani ya kanisa. Batoto yetu, batoto bakiana komba msika, mi na profite nibambie hivi, magonjwa iko. Apart hii nye muko naona sa girlfriend boyfriend iko vi mwenye ko normal, unaweza ishi ndani tu juu njo alire nye tunakuta hapa, njo kizungu tunakuta hapa Mbulaya. Mimi na kuinforme ke haiko vile, haitakusaidia, haitakufikisha mbali. Magonjwa inaexiste. Kama loko nasikia mtu anaenda beba mimba na mtu mwenye haiko bwanake, seki alijiacha, alimpatia confiance. Me unapatia mtu confiance mwenye haujue sasa toka pale karibu yako atenda kutana tena na mwingine. Gisi alikuwa voir way, anaweza kuwa alikuwa marie upa na njo vile atenda tena tambia mwingine.
Pour quel objectif? À satisfaire mabesoin zake. Mais dans l'entretemps unajiacha wazi. Juu banaume bakwake yako alama ya kuonesha ke huyu alitriche. Ah ah. Meshie kama Mungu anaweza enda permettre leo kesho upatikane hata na mimba pengine, eh? Si hiyo niseme aye sama ulikuwa ikwesha kwa zoezi. Ndio anasema pokea kwanja itulizana. Me ulole me mwanaume akiamua hata sana sema mi nataka ni battre record. Kiamba wasema aseme nimevunja rekodi. Yaani akataka abattre record. Pale ndio mnaonaka uko tofauti sana, lakini si mwanamke. Mungu akitusaidia tu tuitike, tukue na itika. Yeah. Hata kama tunajigambaka kubishana na wanaume, kujionesha kabisa emancipation sio ni no. Kuko tu tofauti ya sana yenye Mungu alitiaka kati yetu na wanaume ya sana. Tubeheshimie tu, tubachie hapo. Ni neema hapo. Mbona sio tuko bien, hata sema ni neema. Sio tuko na neema tu. Me juu mwanaume akasema mi na decide mwenye haokoke surtout sisi ile Mkristo kabisa mwanaogopa Mungu hawezi hata hasarder. Juu kama ile projet unaweza maliza. Ndio kwa tu pagani mwenye haoyoe kinyo nataka. Juu nishakutanana na mwingine tulikuwa natumika naye, jeune papa alikuwa kama na 50 quel âge. Iko nanisabulia, iko na batoto. À l'époque alikuwa niko na batoto ngapi? Entre 62 60, entre 62 et 52. Batoto bila bajuku bila nini. Tena unasikia gisi kuna jitapa nasema niko movie star. Hasa movie star mwenye kuna lakini aba Amerikani abo banduku mie sama wananimaliza ka ufahamu. Hiyo unajigamba seko movie star juu kuna bali batoto bote kama 60 kama ngapi between 51 52 au 63 mimi nasahau. Mimi twenda jikuta show tu unatumika kazi ya kulipiwa $10 par heure. We mwenye ko movie star. Haone kama iko confusion moya ya nguvu sana. Njoo hivi nitaka sema pshie banamuke tukwe tunetika sama wa kuitika, tukwe tuitike tu ke hatuko sawa na banaume, tusikue na bishara nabo kubituruturu binyi kesho taregretter. Juu mwanaume akasema mimi nataka mumwaka moya mukila state ya Amerika kama ni 50 state, mukila state ni hakikishe mimi na sente mwanamke moya. Iko possible? Sasa mtu azale mwa 50 state zote mumwaka moya, iko possible? Mewe mwanamke ukapata tu kale katone kale katashi kama pu miaka zako hizi mbili za propre ya kutulizana nchu kwanje le 9 mois kibi ya changement yenye kunafanyikana mwili yako, unakia yako kunyonyesha, hautanyonyesha mtoto mwezi mwa mbili sita mwaka deza ya changement total ya kumwili yako. Mwanaume naiko tu kama alikuwa na 50 kilo ataigarder, atakuwa nayo mumwaka mwa mbili, kama hataki apande na njo vile. Me wewe kutaka na kutotaka changement itakuwa. Sasa mnafika hapana sa Mungu basi njo vile, asante. Sasa nitandi kwambie mwache kujiachililia, mwache kujilaisser faire kubanaume. Unadonner mwanaume confiance ya nini? Haiko ni fiancé, haiko ni bwanako. Ya nini? Nanye banaume, mimi nataka bambie batoto wangu bakiana badugu muko wapi? Mes beaux gars, mes handsome boys. Na wewe sasa tenda tayua kuliste fulani alinibebesha par exemple mimba. Jina kwa mwanaume kataiwa pale, siki nao jiprotégeaki. Baki na uko tu fois twende twende. On tire tout ce qui bouge. Non, haiko bien. À part Kukuwa possédé, kushare ma esprit, mapossession ya donc za huyu na za huyu. Kama ulikuwa possédé na tano na zingine tano zinakutanana, donc à part kujiétouffer kiroho juu ya marelation sexuelle, mujue kuwa kuko pia risque ya magonjwa ya kimwili. Msikuwe na sahau ile kitu, mutie ile mwakili yenu. So mie mimi nakuwa mrefu, lakini objectif yangu ilikuwa niseme ujumbe yenye nilipata kuwa kuna mtoto mwanamke mmoja mwenye Mungu alituonesha. Mimi namjua vizuri sana, namba yake ya simu ninayo, contact yake ya Facebook, kila kitu vraiment iko friend, kila nikataka hata sasa kumcontacter kumwambia mama, nilipata ufunuo hivi hivi juu yako, kuwa keba, kama hauyagonjwa basi regeza, punguza vitesse juu kuko hatari yenyewe inaonekana mbele yako, unaweza gonjwa. Mais sikuambiwa vile, il faut niseme publiquement juu isaidie na mwingine asituke, ah, kumbe sida n'existe. Yes, sida n'existe na iko na batu benye kuna tafuta. Asante juu message nimefikisha, sikupenda nikuwe mrefu kiasili. Asante sana vraiment, mbarikiwe. Tuonane tena next time kwa video ingine kwa neema Mwenyezi Mungu. Mina bapenda, mina baheshimu, mina baconsidérer sana. Asante sana kwa yote Mungu nafanya. Gisi Mungu naongezeka du jour au jour kujiabonner kushene yetu, vraiment tuko na komala. Mungu apewe sifa. Na ikiwa ndani ya hii mavideo zangu unapata ndani message mwenye na kubariki, usigarde we peke, usikuwe égoïste, no. Tusikuwe bachoyo kiasili. Gawa na mwenjako, mkabulie, sambaza zako tu. Ya juku batu wengine makontakte zetu anasema usinitumiake video kama ni WhatsApp kama ni nini. Kwa vile usimtumie juu mtakwazana atakublock. Mwenye unajua anaweza pokea video, anajua lugha, unamsambazia. Mwambie bwana sikia kwanza sama huyu mama anaweza kuwa anasema hata neno moja yenyewe inaweza tusaidia. Unaona bien vile. Ainsi de suite, comme ça kazi ya baba iende mbele, tuponeshane kwa jina la Yesu. Asante, bye. Oh, mimi nataka sahau batu betu ba mupya. Mimi na yoko ba mupya be batafata hii video. Haya nifataka ke tu kama unanifuata tu par hasard. Karibu. Kama hauya jiabonner, profitez papa, mama, rafiki. Jiabonner chara. Cliquez pale fasi ya cloche de notification. Sorry, cliquez fasi ya kujiabonner, yani subscribe. Kisha pale senye kale kakengele katakuya nako na kaklike chwa. Kisha pale fasi ya all tu. Comme ça kila mara tukasambaza tu hivi ku YouTube takuingilia direct. Donc parmi batu ya kwanja kwanja kuyo, kuko video ya mupya utapata. Njo intérêt ile ya kujiabonner na kuklike pale cloche ya notification. Juu kajiarrêter tu kujiabonner, au cliquer cloche ya notification ama tu bitakukoroga. Unakuwa membre kwe unajiabonner, mais sisi tunasambaza video juu kutia ile alerte haitapata. Donc batena pako tafute jina Gloria ZK. That long long story. Ya mzuri ko tuna cliquer pale fasi ya kusabonner, mara moja kale ka photo ya kengele na fasi banaandika all. Basi unamaliza. Merci kwa heri, mimi nawapenda. Bye.